Ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana. Yeah. Ujana ni kama moshi, ukienda urudi tena. Kuna wazee sasa wengi wanalia, ujana wao walichezea, hivyo chunga sasa.
Nadhani umenielewa au hujaelewa?
Ah, mimi bado sijaelewa.
Yaani kiufupi, naomba unielewe. Nakupenda sana.
Okay, kumenuka tena, kumeanza.
Mbona mzee siko tayari kuwa na mahusiano?
Hey, kimeumana.
Ya kwa binti kama unasema uko mahusiano.
Sio huyu. Au sio kiu.
Kweli?
Eh.
Eh.
Mimi sasa siko tayari kabisa, niko kuwa na mahusiano eti kuwa na mpenzi sijui nini. Ah.
Nitamkuta Rafaeli jamani. Kufuli. Sijui funguo kaeka wapi. Hapa hamna. Huenda nitaikuta hapa. Hamna. Kaeka wapi funguo Rafa jamani? Asante Mungu, bora hata nilipoikuta, maana ningekaa nje hapa kama sina akili vizuri. Asante Mungu, ile ile. Ha, Mungu anaweza jamani. Ha, sasa naingia ndani.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya
Akija hapa atashangaa kwani. Hey, umekuja sijui na nini, sijui na nini. Mimi sasa ndo nimeshahamia. Yaani hapa saizi ndo nini, ndo makazi yangu yapo hapa. Nikae kwanza nitulie kidogo. Sijui nimpigie simu. Ah, atanikuta dumu. Nitamfanyia surprise leo.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana.
Ila joto joto. Nivue nguo kwanza. Nivae kanga kwanza. Maana hapa joto kweli kweli.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana.
Halo,
Halo,
vipi?
Safi, habari?
Salama.
Vipi, umefikia wapi?
Ah, mi niko njiani ndo nakuja. Wewe umekaa wapi kwani?
Ah, mi niko hapa barabarani tu hapa mazingira yako.
Basi naomba nikuonage ili ninapotokezea tu nikuone. Maana nitapotea.
Okay, sawa. Ukikaribia utanicheki.
Ah, sawa.
Jiuliza, natafakari kichwani mwangu swali kama kweli Rafa atakubali kweli kunipokea, sijui itakuwa. Sasa nikijiuliza maswali, nyumba yenyewe sio yake, sijui nitafanyaje. Sema nikatoe kumtoa watu wanakufa. Mungu wangu, mimi sitaki kufa, yani sitaki kufa kabisa. We, eti niende hospitali nikatoe, sitaki mimi. Asije akanisikia huko, na akijua hii mimba ni ya rafiki yake hawataelewana kabisa. Na rafiki yake yule ana mke, na mke wake akijua, na rafiki yake yule hawezi akanipokea kwa sababu ana mke, na mke wake akijua kama amenipa mimi ujauzito, nimekwisha, nimekwisha jamani, nimekwisha mimi. Mungu naomba nitetee katika hili.
Ngoja nitoke kidogo.
Hivyo chunga sasa yale unayofanya, matokeo yake baadaye. Isijefika mda ukaanza juta, ukawa umechelewa.
Halo.
Halo, umefika wapi?
Mimi ndo nimeshafika hapa.
Umeshafika?
Eh.
Okay, nakuona. Basi wewe ingia tu hapa.
Ah, sawa.
Okay. Okay, karibu.
Asante, vipi?
Safi, vipi hali?
Safi. Uzima upo?
Uzima upo bwana.
Nakuona.
Pole kwa kusumbua pia.
Ah, asante, nimefika.
Ah, asante sana, nashukuru pia kwa kufika.
Niambie.
Samahani kidogo bwana, mimi na maongezi na wewe.
Bila samani.
Unajua siku ya kwanza tu nilivyokuona moyo wangu tukia kupenda sana. Yaani siku ya kwanza tu ulivyonipa ile namba tunavyoenda kuwasiliana, yaani nikajikuta moyo wangu naenda mbio sana. Kiukweli nakupenda sana dadangu. Naomba nipe nafasi kwenye moyo wako. Hivyo tu. Yaani nimeendelea kupata shida sana juu yako toka tulivyoanza kuwasiliana mimi na wewe mpaka hatimaye siku ya leo tumekutana hapa. Halo, mimi nakupenda sana ndugu yangu.
Umemaliza?
Hapana, nimeweka kituo.
Ah. Sawa. Nimekusikiliza. Ila kuna sijaona muonekano kwa wewe bado.
Sawa, labda muonekano waje.
Kwanza tu nimefika hapa, kinywaji chenyewe nimekikuta hapa hata sijalizika nacho. Wewe unakunywa eneji, mimi nitakunywa nini?
Sawa dada, unachokizungumza ni sahihi, lakini kila mtu na vile anavyopendelea. Mimi ndo hivi napendelea.
Yaani kwanza kunileta papu kama hii hata sijaielewa. Ndio sehemu ya utulivu kweli?
Sawa, lakini
mbona hapa hapaendani na mimi?
Sawa, unachokizungumza ni sahihi, lakini pia mimi ningependelea kusikia kwamba labda wewe kitu gani unakipendelea. Zetu tunaweza tukazungumza.
Yaani kiuchumi unaonekana upo chini sana. Yaani muonekano tu unaokuona. Sio labda unaweza ukanishawishi ukaniambia labda kazi gani nyingine unaoifanya unaopendelea, yani ukanishawishi mimi nikawa na wewe.
Sawa, lakini pia tukiachana na shughuli mbalimbali ninazokuwa nazifanya, mimi pia ni mzee wa kanisa, naishughulisha pale kanisani.
Nani?
Mimi ni mzee wa kanisa. Vipi, mbona umecheka? Mzee wa kanisa.
Yaani wewe mzee wa kanisa unahisi ni kazi?
Ndio, mbona umecheka sana? Kulikoni?
Mzee wa kanisa na yenyewe ni kazi?
Ndio. Makanisa haya ya Pentecost tu haya TAG pale.
Hapo umetisha. Watu wana kazi zao. Yaani wewe unasema kazi mzee wa kanisa ndo kazi au zijui kazi za kufanya?
Kazi zipo, lakini saa pale pia kuna kazi nafanya.
Sidhani kama utaendana na mimi tena. Kanisani?
Ndio. Pale kuna shughuli zipo nyingi tu dada yangu.
Kaka, mimi nina kazi yangu, siwezi nikawa na mzee wa kanisa. Yaani unanichukuliaje labda? Yaani unavyoniona muonekano wangu unanichukuliaje?
Sawa, lakini nimetokea kupenda sana dada yangu.
Unipende mimi wewe mzee wa kanisa? Nitakupeleka wapi? Na uzee wako wa kanisa wapi na mimi? Mimi naangalia.
Okay.
Sijui unanielewa?
Hey, nahesabu sadaka.
We, na uzee wa kanisa wapi na mimi? Hey, we kaka samani unanichukuliaje kwanza? Hebu niangalie. Yaani umri huo unakuwa mzee wa kanisa. Mimi siwezi. Ujana nitaukula saa ngapi? Niache mimi niende zangu.
Sawa dada, basi nisubiri tuongee vizuri.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana.
Sofia. Sofia. Asha. Suzi.
Abe.
Suzi.
Abe. We baba wewe, majina yote hayo ya kwako. Karibu.
Asante.
I'm sorry, I'm sorry.
Kwa majina yote hayo jamani.
Umekuja saa ngapi?
Muda sana.
Tena kwanza naomba unisamehe maana kuita majina yote hayo. Unajua mambo ya ujana tena. Ila naomba unisamehe.
Ah, hapana. Utaniambia vizuri leo.
Tena.
Kaa hapa.
Kupigwa naogopa.
Hapana.
Mema. Nini tena mama naye?
Tulia.
Naomba unisamehe naye.
Ah, usinikumbatie.
Unajua ujana tena.
Yaani hapana. Utaniambia vizuri leo, sawa?
Sawa sawa sawa. I'm sorry.
Naomba utulie hapa.
Ah, sawa. Basi naomba unisamehe.
Niambie vizuri.
Sawa sawa nisamehe.
Niambie Sofna. Sofna.
Ah, yule kuna mshikaji alikuwa amemuopoa tu naye kama sikiliza sasa nikuelekeze na wewe. Hii kitu kuna muda lazima hao. Au isami nikajua kwa sababu fungua mbele na najua mimi najua ni Suzi. Anajua kufungua. Sasa
Jina langu sawa, jina langu lingekuwa la kwanza.
pressure tena. Umekuja saa ngapi?
Yaani nimefika muda sana hapa.
Umefika muda. Fika muda. Umekula.
Sasa nile nini jamani? Nyumba yenyewe haina hata vyombo, niseme nipike.
Sasa mwenyewe unakuja bila taarifa. Ungenitaarifu mapema kwamba anakuja la. Sio mimi nakuja kimya kimya kimya. Sasa unaenda vyote unakuja.
Na mwenyewe huko nilikotoka huko, na mwenyewe nimetoka bila, yani bila taarifa.
Bila taarifa. Niambie beka, umefika jifikije hapa?
Yaani cha kwanza nikanasikitika na machungu.
Machungu ya nini tena? Sio uongee, ongea vizuri, yani machungu gani tunaweza kunilima biti? Mbona nitishia na mimi sasa?
Mama kanifukuza nyumbani.
Ha?
Bwana Yesu, naomba uondoke. Kisa nini mama?
Nani amekutimua?
Mama,
Ah, mama mtumeje mtoto wake mimi.
nakwambia kweli Rafa.
Eh?
Kwa niamini.
Ah, sawa, mimi shida iko wapi? Niambie.
Mimi sasa usinikumbatie bana.
Ah, haina shida sawa.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya
Ah, bosi! Wow, bosi!
Naona kibla.
Kwa fujo siku moja hapa bosi.
Fujo?
Hey.
Fujo gani?
Watu walikuja na mapanga nikwambie, na visu.
Nani aliyekuja?
Wale watu kuna siku waliwahi kuja hapa.
Na kina nani kwanza?
Kama nakumbuka kulikuwa fujo siku moja hapa. Tukawafukuza wakaenda hivi.
Unawakumbuka? Nakumbuka. Hapo wala usiwaze. Wala achana na yule nitamaliza naye mwenyewe, kwa hiyo usijali.
Haya, ndio wale wale.
Najua.
Dada kaja. Jamani. Wow, jamani.
Yaani nilikumisi.
Yaani nilikumisi. Jamani.
Na wewe hata kunipigia simu.
Mbona kwa patikani?
Ah, sawa, kazi zinaendeleaje lakini?
Vizuri tu.
Na vitu vimepungua, tukiwa hapa tuongezee huko.
Lakini dada, kuna watu walikuja hapa, sijui amekwambia?
Amenielekeza. Hebu hata sio anatafuta nini jamani?
Yaani hata vurugu hapa na
Au anataka roho yangu ka? Mimi sasa ndio nimechoka.
Yaani mpaka mimi niliogopa.
Halo. Upo hapa kazini? Kwa hiyo unarudi? Sawa basi nenda kupokea niko hapa kazini. Maana fika sio muda mrefu. Basi utanikuta baba, ukikaribia siku utaniambia. Haya poa. Kwa hiyo sasa nataka nikampokea na shemeji yako. Haya tutakaa tutayaongea. Naona yule ananitafuta. Sasa hapa.
Dada mimi lakini nilikumisi bwana, mbona kuondoka? Basi twenda wote.
Na wewe. Twende lakini kamuone shemeji yako.
Ya, sawa ndio mama.
Sasa mmepangaje mambo yenu jamani?
Sio mfanyakazi wako huyo bwana, mimi hata mimi sijui. Mfanyakazi wako.
Sasa nitarudia sasa hivi tukampokea shemeji yako. Yaani ndio tupokee begi hilo ndani. Tunakuja sio muda mrefu.
Bosi, mara hii naondoka tena.
Na wewe tunakuja sasa hivi.
Wewe baki hapo, sisi
Wewe baki tunakuja.
Unajua tena nilikumbuka bosi.
Naelewa vyote hivyo navyoelewa kwamba mna msukosuko hapa. Wewe subiri.
Basi niachie zawadi tunapoenda huko.
Naleta tu twende.
Sawa bosi.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, yeah.
Hapo umefanya nini?
Na mimba.
Ah. Mimba, hebu tuache masiara na mambo mengine unaelewa. Sasa sema mimba sasa hizi.
Kwa
Amini. Na masiara, mimi nimekuzoea na utani wako. Shida nini?
sasa hivi nipo serious.
Kabisa.
Yeah.
Na mimi.
Of course.
Haya.
Sikiza mama.
Sasa sikiza mama.
Mshika mimba sana mwenyewe sijajipanga.
Umeshika mimba afu na mwenyewe sijajipanga bado getu wenyewe ndio hivi sasa.
Hamna hata kidogo.
Hamna hata mama, hamna hata kidogo.
Tutakaa wote humu, tutakaa wote humu.
Hapo maisha yangu yenyewe nakula nakula mgawa.
Yaani hata kama tungekuwa tunalala chini, lakini mimi hapa ndo nimefukuzwa. Sasa mimi niende wapi wakati wewe ndo baba huyu kiumbe mtumboni?
Sasa jana umeniponza. Kwa hiyo
Kwa hiyo
hujajaribu, umekuja na nini sasa? Maana umekuja na kitenge tu hapa. Nguo kumewazikwa.
nakwambiaje Rafa? Mama kaniwekea nguo kwenye begi. Nenda kwa mtu aliyekufanya aliyekupa mimba. Begi lenyewe lile pale, nguo pia zenyewe zile pale.
Hapa. Hapa kimeumana.
Nimevua, nimeamua nivae kanga.
Umekuja na begi?
Ndio. Sasa kwa nikija huku nitakuwa navaa nini? Au navaa nguo zako?
Kwa mama utakula nini? Mwenyewe maisha yangu wenyewe ndio hivyo, nende stendi. Sasa mwenyewe nimeenda sasa geji wenyewe kueleweki.
Ndio.
Hapa kuna jambo halijakaa sawa. Unashtuka?
Jambo gani tena Rafa?
Au
Ndio hiki moja.
ah, we. Mbona siku mbili wa? Wewe unaanza kuniletea game hapa. Wewe mara mwisho umekutana mimi mara ngapi? Ah, mara mwisho na wewe mimba haiwezekani na wiki mbili. Wewe tunakutana tuna wiki moja unaambia hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Mimi nakwambia.
Haya, kwani nikuulize swali?
Eh, swali gani?
Hivi mimba inaweza ikaingia kwa siku ngapi?
Ngapi? Unaniuliza mimi? Siku ngapi? Mimi najua mimi na wewe tumekutana wiki sasa hiyo wiki mbili imetoka wapi mama?
Moja. Ndio hivyo.
Ah. Mimi siwezi kuelewa. Hapa kuna kitu, kuna jambo halijakaa sawa. Mimi niambie vizuri. Mimba ya nani?
Mimba ni ya kwako.
Mimi. Mimi. Sawa.
Kwa mimi nikuongopee.
Ah, unadanganya, unadanganya. Unadanganya. Na wiki. Pige hesabu wiki. Mimi na wewe tumekutana. Kama na hiyo wiki ya nyuma kwamba tumekutana mimi mara mwisho na wewe, si ndio hivyo? Kwa maana imekaa wiki ndio ukashika mimba.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah. Mtu anataka nipigwe mimi.
Bana, mbona unanifanyia hivyo?
Bana, mimi nakuelekeza unielewe.
Usifanye hivyo bana.
Hebu nielekeze, yaani mimba na muda gani? Mimi unakuja na na mimba leo.
Ndio hivyo tena kweli.
Ah.
Kwa hiyo kweli bana, usinifanyie hivyo.
Bwana. Sikiliza.
Kweli ndio hivyo.
Ambia ukweli bwana. Mimi inawezekana naambia mimi na muda gani?
Kweli bana. Wiki moja. Kweli bana, kwa niamini kipenzi.
Nakuamini lakini wewe niambie ukweli bwana. Sasa naona leo nakuwa mtoto lakini. Mimi shida yangu nakupenda ndio maana unanifanyia hivi.
Sio kweli bana. Sio niamini lakini.
Nakwambia nikija kujua mimba zao kwangu nakata kichwa.
Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana,
Nakata kichwa.
Aya, haina shida. Taniwa wewe. Dawa nakupenda maana nifanyia hivi.
mambo ya ujana. Ujana ni kama moshi
Wewe nikate kichwa. Hivi nywele na nyofoa nyofoa vyote hivi.
kuna wazee sasa wengi wanalia, ujana wao walichezea.
Unasikia? Kweli. Nakupenda.
Hivyo chunga sasa yale unayofanya, matokeo yake baadaye.
Shemeji yako ndo huyo.
Ndio huyo.
Ila usilopoke, mimi kuja ni mzaa kulopoka.
Mimi siwezi bwana, mimi nakaa kimya.
Safi kwa safari. Safi. Safi.
Niambie sasa.
Safi.
Habari.
Habari.
Uko poa?
Niko poa.
Za hapa. Sasa.
Ndio.
Amekuja lini?
Naye maswali yako. Sasa muda.
Uko poa kabisa.
Tuko poa. Za safari.
Nasafiri lienda
Hamna, nitoka mama, kwa kuna dharura nyumbani.
dharura gani tena?
Mama alikuwa anaumwa, kwa hiyo nimwache mdogo wangu. Sasa nini? Sasa kichwa kwake kimevurugika kabisa na hapa hapa yaani hata sielewi kabisa.
Anaendeleaje?
Sasa naendelea vizuri, ndio maana nimerudi.
Yuko fresh.
Mdogo wangu, huyu ndio
Vipi kazi inaendeje?
Kazi inaenda tu vizuri.
Aisee mhudumu. Samahani.
mdogo wangu, huyu ndio shemeji yako.
Ndio shemeji nzuri.
Shemeji yako mzuri.
Dada, acha wivu. Karibuni.
Asante.
Asante.
Dada, nimefurahi kuleta huku. Amekuja mpaka surprise.
Umefurahi. Lakini sasa umegoma kunywa vile vitu vyako. Vile sasa hapo ungekuwa na vibe.
Nishaacha hayo mambo mwenzio. Leo nikumbushe nilikotoka.
Sema umepumzika, sio?
Vipi pia utumie?
Iko vitu nishapumzika saa hizi hapa. Na tu nipumzike maana ni shemu acha tu.
Kwa hiyo ulikuta ina madhara gani?
Niko nalewa sana.
Ete.
Kwa hiyo niko imani kurudi. Dadangu kwa hapendi hicho kitu.
Ipo siku nitautoa out.
Kweli.
Niangalie kama kweli ulikuwa unatumia hicho kitu.
Usinitamanishe.
Usije ukamtoa, mimi namjua akili zake huyu.
Ete.
Akisha kunywa huyu.
Alafu dada wivu huo.
Nini?
Sasa uongo huyu.
Basi nitawachukua wote, nitawatoa out. Tutaenda wote. Au sio? Wewe unaoneje?
Dada acha wivu.
Hiyo siku wote tutatumia kinywaji.
Sawa, haina shida.
Kama bia.
Japo kishingo upande, mimi nafahamu.
Ete.
Akishakunywa tu huyo, hata nyumbani arudi huyo.
Sasa mimi nataka nikaone hayo madoido yake. Kama bia unatumia. Ila ulikuwa umepumzika. Hapo sawa. Ipo siku nitawatoa out.
Out tena. Hatutalala.
Ili nikaone je, anafanyeje akilewa. Au sio chef? Unaona nini?
Hapo poa.
Ngoja. Sawa. Kwa umenuna.
Mimi sijapenda kabisa.
Si mdogo wako huyo?
Dada acha wivu.
Unataka urudishe tena mwanzo kule kwetu tulipotoka.
Sasa unanuna nini wakati huyu ni mdogo wako na wewe utakuwepo hiyo siku.
Dada tunaona wivu. Kwamba kitu shemu.
Mtakuwa wote.
Dadangu tu ananenea wivu. Wewe ni kitu auti.
Ete. Achana nayo.
Tena mimi napenda.
Fungueni soda, mbona mfungue?
Naweka mdomo.
Nashtua na sikia hapo unazo ni. Hapa. Naomba nilikuwa naona kama hivi wewe uende nyumbani utarudi tena, mimi nitakupigia simu.
Hey. Kwenye kwenda nyumbani sasa.
Eh?
Yaani ndo unanichanganya kabisa, unanichanganya.
Sio nakuchanganya, nakuelekeza.
Kweli unanichanganya mimi.
Eh?
Sasa niende nyumbani wakati nimeshakwambia wamenifukuza nyumbani. Haya, niende nyumbani tena.
Nimekwambia hivi, nitakupigia simu uje, kwani shida iko wapi?
Mimi hapana, mimi siwezi nikaondoka hapa. Yaani nimefukuzwa kule nyumbani, mama alivyonifukuza tena nirudi na amesema nisirudi kule. Kama kurudi tunarudi wote.
Eh? Uende na mimi tena kule?
Ndio hivyo, ndio mama alivyosema.
Ah, wewe.
Lakini mimi kurudi kule peke yangu sirudi.
Basi nikusindikize uende hadi nyumbani.
Ah, naenda wote labda.
Ah, au twende.
Ndio hivyo, mimi nyumbani sirudi.
Usubiri ngoja nyumbani. Na mara. Wewe ubaki humu tena na wewe.
Sirudi nyumbani mimi.
Eh.
Wewe vaa nguo vyako vizuri, lakini mimi nyumbani sirudi.
Hivi. Yeye navaa subiri kwanza. Kuna rudi nyumbani utaki, sasa nataka nifanye.
Ah. Vaa. Na umechanganyikiwa sana eh.
Nimegeuza hadi suruali. Unashindwa kuniambia haina shida.
Unageuza hadi suruali. Maanake umechanganyikiwa. Mimi sitoki.
Unanichanganya, unageuza hadi suruali.
Tutakaa hapa hapa nyumbani. Tutakaa wote humu. Kutoka mimi sitoki.
Unaambia na kuelekeza kwa utaratibu.
Sitoki jamani hapa.
Unakuwa
Mbona napenda sana kunanilia kung'ang'aniza?
mkali.
Eh, sitoki mimi. Vaa nguo zako, lakini mimi yaani ndo sitoki sasa.
Subiri nivae hapo. Mwambie mnakuja magetoni kwanza, mnakuja bila taarifa. Kwanza kunishtua shtua.
Aha. Ndio tutakaa hapa hapa wote.
No, basi naomba utani.
Sitaki.
Eh?
Ndio hivyo.
Bova kwanza.
Wewe usinishike, nimesema sitaki, sivai nguo wala nini, siondoki.
Na mimi najua ndakutoa hapo.
Nitoe.
Naongea kwa taratibu twende basi nitakupigia simu.
Sitaki.
Eh. Huu msafari.
Sitaki jamani. Wewe.
Sasa kunyanyua.
Siondoki.
Haya.
Jamani, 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 vipi?
Wangu. Maana nakueleza kwa taratibu.
Najua kalia mmoja aibu.
Basi leo basi vangu.
Shemeji, shemeji, subiri kwanza. Avae nguo unamtaja uchi hivi.
Ah, ambayo amegoma.
Avae nguo. Ustaarabu ufanyike. Jamani, najua kalia mmoja aibu hata watu majirani. Wewe unaona aibu, una haya. Mwanaume mzima subiri avae nguo, subiri, subiri. Wewe dada vipi?
Ni kama moshi, ukienda urudi tena. Kuna wazee sasa wengi wanalia, ujana wao walichezea.